Oh yes, mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa Top Vibe TZ? Ni kama kawaida yangu kukudondoshia zile story zinazo make headline hapa hapa Tanzania. Kikubwa mtu wangu niendelee tu kukumbusha basi, kama bado hujabonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, na kukaribisha kubonyeza button hiyo, kisha ukimaliza utasubiri kidogo na kubonyeza kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Top Vibe TZ. The big story kwa siku ya leo ni kwamba ni kuhusiana na issue nzima ya Harmonize inayoendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni kwamba niendelee tu kukuambia kwamba ikumbukwe kabisa kwamba kwa siku ya jana ilikuwa ni Simba Day na Diamond aliweza kutisha sana katika Simba Day kwa sababu tuliona kabisa kwamba Simba wameamua kumtumia Diamond kabisa katika kuiwakilisha Simba Day kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kufanya tamasha kubwa sana na Diamond aliweza kuimba nyimbo ambayo alikuwa ameimba special kwa ajili ya wana Simba, na tuliona kabisa kwamba ni jinsi gani mashabiki wa Simba walifurika katika uwanja wa Uhuru pamoja na Benjamin Mkapa. So kupitia issue nzima ambayo iliweza kutokea kwa siku ya jana, sasa basi mtu wangu kwa siku ya leo Harmonize naye akaamua kuja na style yake ya kipekee kwa sababu tumeweza kuona kabisa kwamba Harmonize ameweza kuposti clip ambayo ni ya wanayanga wakiwa wanashangilia konde konde konde. Clip ambayo aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuambatanisha na caption ambayo iliweza kuleta maswali mengi sana kwa wananzengo, kwa sababu tumeona kabisa Harmonize ni jinsi gani ameonyesha mapenzi katika upande wa timu ya Yanga, na tunaona kabisa kwamba licha ya Harmonize kuweza kuonyesha mapenzi katika upande wa timu ya Yanga, huenda labda Yanga nao wakaamua kufanya maamuzi makubwa ya kuweza kumtumia Harmonize kama Diamond Platnumz alivyoweza kutumika katika timu ya Simba. Lakini mtu wangu nilitaka tu kukwambia kwamba kupitia issue nzima ya Harmonize kuweza kuposti hiyo clip ambayo ni ya wana Yanga, clip hiyo imeweza kuleta gumzo sana kwa sababu clip hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani wana Yanga walivyokuwa wanamshangilia Harmonize. Lakini mtu wangu niendelee kukwambia, tunakukujuza zile update zote ambazo ulikuwa hauzifahamu na utazipata hapa hapa Top Vibe TZ. Lakini isitoshe licha ya Harmonize kuweza kuposti hiyo clip, tukumbuke kabisa kwamba tasnia sanaa muziki wa Tanzania imekuwa ni ya ushindani mkubwa, kwa sababu tumeweza kuona kabisa kwamba baada ya Diamond Platnumz kutumika na Simba, Azam nao waliamua kumchagua Alikiba kama kuiwakilisha timu yao ya Azam, na vile vile pia lakini kupitia issue nzima ya Azam kumtumia Alikiba, basi ndio maana tumeona kabisa kwamba Harmonize naye ameamua kuja kwa staili ya kipekee. Huenda Yanga wakamtumia Harmonize na akawa mtu mkubwa kabisa kuiwakilisha timu ya Yanga. Na kupitia issue nzima ya Harmonize kuweza kuposti hiyo clip, labda tu mtu wangu niendelee kukuambia kwamba clip hiyo Harmonize aliweza kuambatanisha caption ambayo aliweza kuandika, kwani wananchi wenzangu kindakindaki natakaje, hebu niambieni. Alafu akamalizia na alama ya kuuliza, alafu akaongezea emoji mbili za tembo, alafu akamalizia na emoji za masikio, yani akiwa na maana kwamba anasikiliza wananzengo wanasema kitu gani. Basi mtu wangu, kupitia hii caption watu wengi wameweza kuona kabisa kwamba ni jinsi gani Harmonize ameamua kabisa kutoa nafasi kwa upande wa Yanga, kama ataweza waweze kumtumia kama Diamond Platnumz alivyoweza kutumika katika timu ya Simba. Na vile vile pia kwa sababu tumeona kabisa kwamba licha ya Diamond Platnumz kutumika katika timu ya Simba, kwa upande wa Alikiba naye aliweza kutangazwa na Azam, na tunaona kabisa kwamba Alikiba naye atatumika katika upande wa timu ya Azam. So kupitia issue nzima Harmonize akaona kabisa kwamba basi ni kwa nini na mimi nisitumike katika timu ya Yanga. Na kupitia clip hiyo, ni clip ambayo ina trend sana katika mji wa Instagram. Lakini mtu wangu naendelea kukujuza tu kwamba hii ni Top Vibe TZ, na kama bado Hujabonyeza button nyekundu kwa chini iliyoandikwa subscribe na kukaribisha kubonyeza button hiyo. Kisha ukimaliza utabonyeza kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Top Vibe TZ. Usisahau ku drop comment, ku like pamoja na kushare na kutuambia ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri mashabiki wa Yanga na hata management ya Yanga kuhusu kumtumia Harmonize kuwakilisha Yanga. So basi mtu wangu nikwambie basi bye bye, langu jina ni Mr. Joe. Till next time, bye bye.